Kavumu Sud Kivu moto inawaka, maana yake bazalendo bako katika vita kali na M23 upande wa Kavumu, na bazalendo wameréussir kubarepousser na kubatosha mbali maeneo kwenyewe balikuwa.
Hapa sasa tunaanza kuvutana vutana na M23 leo ikiwa siku ya ine, leo ikiwa siku ya pili, mwezi wa saba, tarehe 8 ya mwezi wa saba, kundi la kijeshi IDPCO ya Simba za Milimani inaanza kupigana pigana na adui na M23. Njo ile tunapenda tuangalie gisi tunaweza kuwamenya. Aya, mpiga kule ngambo. Maombi, hakikisha adui. Hakikisha adui. Hakikisha adui. Hakikisha adui ajisikie bien. Okay, ngambo ile. Hakikisha adui. Pika adui. Okay, adui, kimbia. Leo ni leo kabisa, inabidi kupigana kwa sasa hivi Simba za Milimani iko na gongea bale M23. Mnasikia mambo jinsi inaendelea. Mambo inaendelea. Mambo inaendelea. Mambo inaendelea. Msikilize maadui wanaanza kujigamba wata kuja hapa ambayo leo njo leo tutapigana mpaka tugomboe aéroport ya Kavumu, hata kama mmeko na mercenaires wako plus de 500 militaires na wa mercenaires hapa mplantation ambao leo siku ya pili tunajihakikisha kabisa, tunahakikisha, lakini kitu ambayo inapaswa kufanyika ni huko ngambo ya government kufanya iwezekanavyo kusudi labda tuendelee kujikamilisha kwa maadui na kuwapiga, watuletee munition ya mingi, sababu munition itakuwa chanzo ya kutoka ya pili. Arme d'appui hatuna, na ile yote itapelekea adui amekwisha kujiandaa vizuri sana, na ile ambayo inafikiria pale itatuma mambo aiendelee vizuri. Njo vile leo mbayu njo leo, na tunahakikishia kwamba leo kabisa, leo kabisa, leo njo leo, leo njo leo. General Simba za Milimani anawaambia vile. Asante. Hapa Kavumu inabidi kugombolewe na watoto wenu hapa nyumbani. Twende basi tukatie liaison, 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 liaison yabo. Liaison déjà. Mabumu, makombora za kabambi kabambi zinaanza vuma sana. Na wanatufata kabisa. Tuko nao mbamba mbamba, mbamba umbamba.
Hivi njo mambo iko, manake kule Kavumu sai bako mumasasi, lakini selon information yenye natembea banasema kama wazalendo bameréussir kufukuza ba M23 pale kwenye balikuwa na kubarepousser mbali na pale. Nataka ufate kidogo ka video ka Trump, president wa Etats-Unis, usikie benye anasema. Kuko kitu mimi natire pale kenye nitakwambia ukishamaliza fuata hii video.
On June 27th, the foreign ministers of the Democratic Republic of the Congo and Rwanda visited the White House to sign a historic peace agreement that we worked out. They've been fighting for 30 years. 7 million are dead, and they think the number is actually quite a bit higher than that. It's been a long and vicious fight, and I just wanted to say that the countries represented were very happy that we were able to solve that problem. I think over the next couple of weeks, the leaders of both countries will come to sign the final agreement. As you know, we had foreign ministers last week, but we're going to be signing an end to the horrible 30-year war. It's been going on for a long time. I've been reading about it, hearing about it, and it was a vicious war. It was a terrible war. I want to thank our outstanding senior advisor for Africa, Massad Boulos, for helping to mediate this breakthrough. He was very much involved in that settlement. Most people thought it couldn't be done, but there's still much more.
Aka video mimi nakatia ni sababu nilipenda tusikie nombre ya batu wamekufa Mkongo benye ametaya pale. Ukiangalia ku video ingine ya mwanzo wakati alikuwaka ku meeting ya NATO alisemaka 6 million. Leo anasema manake plus de 7 millions. Donc unaona kama nombre haiko exact.
Hapa hapa Europe mu masites za information zenye zinaeleweka, utasikia hapa banataya 25 millions, bengine banataya 30 millions, bengine banataya plus de 10 millions, bengine banataya 7 millions vile. Unaona sasa, donc bananzaka tu kuminimi, banayua kama batu wamekufa ba mingi sana, lakini banaona omwe ba mesurer tu nombre moya hivi ya kidogo yenye batakuwa biko nasema. Kuo kitu yenye mi inanishangaza sana, sababu naona M23 na Rwanda banajiinquiéter sana arrivée ya bamilitaire congolais benye bamekuya kutoka Kalemie kuingia Uvira na kukaba ile maeneo yote. Banaongea mingi sana. Fata hii video ya TV5 usikie commentaire ya batu ya M23 na Barwandais.
Dans l'est de la RDC, les habitants retiennent leur souffle. Plus de 7000 soldats congolais et leurs alliés ont atterri à Kalemie, direction Uvira, puis Goma et Bukavu, bastion du M23. Une contre-offensive massive se prépare alors que les rebelles, eux aussi, se réorganisent. Simon Redier, Lionel Bellon.
À l'heure des négociations de paix, un nouveau front de la guerre sera-t-il bientôt ouvert dans le Sud Kivu? La militarisation de la zone le laisse penser. Sur cette vidéo amateur, des soldats de l'armée régulière, les FARDC, montent dans un bateau à Kalemie pour rejoindre Uvira par le lac Tanganyika, c'était vendredi dernier. Ils reviennent dans la zone qu'ils avaient fui en février dernier. Ici, à Uvira, des hommes au premier plan regardent au loin des camions de militaires qui filent plus au nord, vers la plaine de la Rusizi, vers le front. Selon des sources, ces soldats FARDC s'installent à la fois sur les collines qui entourent la ville, puis plus près du front, plus au nord, vers Kamanyola, cité charnière. La ville d'Uvira est aujourd'hui tenue par l'armée régulière congolaise et les Wazalendo, leurs supplétifs que voici. Et eux sont prêts à en découdre, loin des discussions d'accords de paix.
L'armée congolaise, c'est une armée qui est là pour garder sa population. Ensemble, nous allons faire des opérations conjointes pour chasser l'ennemi à Bukavu. Ça, ce n'est pas une menace, mais plutôt ces militaires qui nous arrivent, ce sont des hommes qui sont venus à la protection de la population d'Uvira, qui sont venus renforcer les Wazalendo, en fait que la paix se rétablisse davantage.
Le porte-parole de l'AFC M23 dénonce sur les réseaux sociaux un mépris flagrant et une insulte directe aux pourparlers de paix en cours. Mais le M23, lui aussi, a fait venir des troupes à Bukavu. Cette photo est prise par un habitant. On y voit des dizaines de soldats au port de Bukavu, arrivés de Goma par le lac Kivu. Tous les signes d'une confrontation prochaine sont là avec ce renforcement militaire des deux côtés. La peur s'installe dans la population.
Cela prouve combien de fois que les violences aussi vont augmenter, l'insécurité prend encore les records et cela nous fait en sorte que la population commence à s'inquiéter et d'autres commencent même à se déplacer vers Burundi parce que quelque part, ça prouve que n'importe quand, il peut y avoir encore des décrochages entre les militaires du M23 et ceux de l'FARDC.
Uvira et ses environs comptent plus de 40 000 déplacés, certains partis au Burundi, d'autres entassés dans des écoles ou des églises.
On se demande maintenant s'il y a encore éclatement de la guerre, où est-ce qu'on va aller? C'est ça le traumatisme que nous traversons ou que nous survivons actuellement.
Si les affrontements reprennent, des milliers de personnes ne peuvent plus s'abriter. Pour l'instant, ces derniers jours, des échanges de tirs ont eu lieu ailleurs, au Nord Kivu, près de Walikale.
Sasa kitu kenye mimi nakuuliza humo huko nanifata, eske RDC Congo inafanya mubaya kutuma majeshi yake ndani ya Congo juu ya protection ya nchi yake? Sababu nchi ilivamiwa. Congo ilishapana ultimatum, inasema kama balisikilizanaka basoda ya Rwanda batatoka kwanza na ba M23 batatoka kwanza, kisha bya ba FDLR bitakuwa nyuma na zile manini mazungumzo yabo ya Doha itakuwa nyuma kule Makatare, lakini aba batu bako na fanya bujanja. Sasa Kongo iliomba ifanye nini? Inaomba idéployer majeshi yake, sababu Kongo ilifanyaka ultimatum ile zile siku zenye Kongo ilipanaka zika expire, Kongo itakuwa obligée kupigana na basoda ya Rwanda wenye biko ndani ya Kongo. Kama Nangaa angekuwa na akili, angejikaza basikilizane na maître wabo, batoshe basoda yabo. Comme ça bakitosha basoda yabo, ile mazungumzo ya Doha itatembea mzuri. Comme ça bana bapatia peut-être kuko bitu venyewe Kongo itaona ibapatie selon ma exigence zabo, itaweza kuwa mzuri. Lakini kama hii ultimatum ikikuwa expire, Donc batakuwa obligé, Kongo itakuwa obligé kupigana na basoda na kubafukuza. Sasa pale M23 itakuwa imekosa kila kitu, sababu itakuwa ni kubafukuza na kufatana nabo, mwenye batakamata anafungiwa wala anakufa. So kama batu ya M23 bako na akili, bange changer, batafute nini yenye batafanya, basikilizane. Nataka niutilie video kidogo ya Wankasha, porte parole wa M23 mu diaspora, usikie iko nasema. Asema oh, Scaramuche a répondre. Président Kagame anasema atatembea mu 2000 km na akwe kumpiga na mkamate pale Kinshasa. Vraiment unasikia bakongole wenyewe bichwa inakufa njoo hapa.
Mes chers amis, bandeko na ngai, nakosa bino te, match ebandi, match ebandi, match ebandi na ndenge ya moke te. Match ebandi, bolandi ndenge déclaration, ndenge ah non, président Kagame alobi boye, soki bolandaki yango te, alobi ke akoki kotambola 2000 km, moto akostopper ye azali te, moto akosala ye azali bote. Wapi Scaramuche? Tolingi Scaramuche arépondre, Parce que Goma ezalaka lisusu te. Félix alobaki akotelema à partir ya mboka wapi? Na Goma. À partir ya Goma akolala pongi te. Na partir ya Goma akokota zamba. À partir ya Goma akochange chef de l'État à partir ya Goma. Mais baninga na ngai, match oyo eza mabe. Président Kagame alobi boye, à partir ya 2000 km akorejoindre Kinshasa. Woo! Match oyo eza mabe, match oyo eza mabe baninga, mpo président Kagame alobi boye 2000 km, mais Félix ye alobaki Scaramuche. Bandeko, match ebandi. Président Kagame alobi ke makambo nyonso basalaki na mboka wapi, na États-Unis, banini etali ye te, wana eza problème ya économie. Mais sikoyo ye makambo etali ye ezali makambo ya sécurité ya mboka na ye. Epai ye atelemi, abi mboka na ngai il faut ezala na sécurité, ye moko il faut azala en sécurité. Lokola Félix akanelaki ye, alobi akolalaka na pongi te, alobi Scaramuche, alobi boye na boye, agangi gangi. Mais sikoyo après président Kagame arépondre ye, alobi 2000 km esika ye azali akoki korejoindre Félix, moto akostopper azali te. Bandeko, match oyo moto akota te. États-Unis tout d'abord alobi ke États-Unis akota te, moto akota te, atikela bango mibale na Félix. Match ebandi, totala baninga na ngai pa tozokokende soki ezokokende ndenge kani. Ah, match oyo en tout cas moto akokota eza te. Biso nyonso totalela yango, tomona makambo ndenge eza kokende. Président Kagame alobi ka 2000 km akorejoindre ye. Alobi biso nyonso totala, tovanda totala na bandako na biso qui va gagner. Alors nani akogagner, nani ako? Ah, match oyo eza eye elengi, match eye elengi baninga, nde boye tobanda koluka Scaramuche abima arépondre, toyoka. Tolingi Scaramuche abima arépondre. Président Kagame alobi ke à 2000 km akorejoindre ye, et puis avec beaucoup d'assurance alobi ke moto akostopper ye azali te. Ça, c'est quelle assurance! Et attention, président Kagame alobaka pamba te. C'est un président très intelligent, très sage, très donc mpo na ye Kagame, mpo na pays na ye akoki kokufa. Alobi bien que pour la sécurité de mon pays, na sécurité ya ye moko. Asouligné, alobi bien que mpo na sécurité ya mboka na ngai Rwanda, je dois tout faire. Ezali te oyo ya biso bakoteka, bakotekateka. Ye akanisaki soki ake koteka minerai na ba, comment est-ce qu'on appelle ça, na baaméricain nde bakokotela ye. Jamais. Président Kagame alobi ke oyo na ezali makambo ya économie, mais pour la sécurité de mon pays il faut assumer yango. À 2000 km baninga, Scaramuche ese ekufa. O à partir ya Goma ezalaka susu te, parce que Goma sikoyo ya biso bato toza kuna. Mais sikoyo awa président Kagame à 2000 km akorejoindre ye. Ngai nafandi nakozela sikoyo mpo match ebandi, nakozela sikoyo Félix arépondre. Pas possible, pas possible, mes chers amis. Makambo oyo ndenge eye koya elengi, Ah non, baoyo bagangaka bagangaka lisusu. Oyo baaméricain bakoya, baaméricain bakoya, baaméricain bakoya wapi? Tala président ndenge asololi, agangi, alobi ke américain akokota na makambo oyo te.
Namusikilia wakasha huruma sana, asema atangi Amerika kokota ona makambo oyo te. Donc selon abo Kagame njo mwenye anazibia ba Amerika abataingia, donc yeye atabazibia basiingie. Anasema akokende 2000 km moto akotushe azate, manake mtu akumzibia haiko. Nawaza mnakumbuka alifanya discours hapa sasa hivi, anasema kama atatembea 2 km, boba atatembea 2 km na biko napigana na mpaka wanafika Kinshasa banakamata Tshisekedi. Hapa Afrika hakuna armée yenye itazibia armée yabo, njo alisema Afrika mzima. Selon information inasemekana kama chef d'état major général ye Christian Tshiwewe iko arrêté. Sa hatuyajua ukweli, lakini ni information yenye iko natembea, hatuyakuwa na source na hatuyajua jua nini kama iko arrêté, amekuwa arrêté juu ya nini, iko info à vérifier. Maana yake Kinshasa, selon information inasema kama plusieurs généraux, sio généraux moya, sio Christian Tshiwewe ye peke, maanake kuko na bengine bameshikwashikwa. Naomba kujua kama Christian Tshiwewe yeye alikuwa chef d'état major, alishatoka, hakuwake tena. Na ya mu armée ya Congo munakuwa problème ya trahison. Chaque fois bamekuwa nanunua ba généraux, bamebapatia pesa nabo banatrahir nchi, donc banakuwa na saliti nchi. Nawaza munakumbuka problème ya Goma, Bukavu gisi balikamataka, unaona kama corruption ilitembeaka, pesa zikatembea, basi haba batu bakaréussir kuingia Goma na Bukavu, na mpaka leo tuko naona exemple ya pesa gisi ziko natembea kuhonga bazalendo juu bazalendo bacéder bawapatie njia bapite. Nawaza sasa hivi mnakumbuka discours ya Président Kagame, donc alibisema selon yeye anaweza penda kununua bagénéraux bacéder tena comme ça bafanye tu kitu kimwa kya mubaya, piga hata coup d'état pale Kinshasa na mambo ibadilike, sababu abo hii accord yenye bamesigner ni accord yenye imekuwa kubavunja sana na kubaharibishia makope yabo yenye bamekuwa nafanya ndani ya Est ya Congo. Confusion kidogo ilikuwa entre FARDC na bazalendo mu niveau ya Kasongo kule Maniema, lakini sasa bamesha bapatanisha, chef wa bazalendo ameenda kule kwenda kurégler le problème. Fata video yake usikie gisi bilikuwa.
Naitwa Nyembe Kalupal Elikile Force le mal nécessaire. Kama ninapatikana kwa isa hapa ni kutosha ile confusion totale yenye watu biko nayo. Sie tuko ba réservistes ba Kongo kwa madai ya président République ye mwenyewe, na objectif ya siku ya hapa Kasongo atukia juu ya lengo ya vita. Ni kama tulituma jeshi yetu ibakie kuwa kubakia hapa Kasongo ni sababu ya mitazamo mo fulani fulani ambaye sisi wananchi benye tunapata uchungu wa nchi wa kupigania nchi yetu leo. Kwa mimi kusema hapa natoa kumunivea Kilungutwe kulinde Fro kusidi Kivu. Haiko province ya Manyema hii. Watu territoire ya Kasongo. Ninakuya tu naenda kupigana kule juu ya nchi tu. Tunamwanga damu yetu kule juu ya community yetu tu. Sa ile makelele inapita pita sana, ilibidi société civile ya hapa Kasongo ilienda pale Mwanandeke kwenda kufanya kikao na mkubwa, kwenda kumwambia mkubwa hapana, kwa kuleta amani kidogo na population ikuwa na tranquillité kidogo, il faut ubebe kwa force yako yenyewe kumule mkomini ya Kasongo yenyewe ifanye nini, urudishe nyuma kidogo. Na baada ya pale tuliingia mkutano na mkubwa kwa kuona sisi hatuna yetu madai nje ya madai ya serikali. Mkubwa akamata décision directement ya kuniambia unaenda pale uende uletele vikosi vyetu ufanye nini, urudie kinyume nyuma. Kama tulipenda ya kulancer message mbele yenu ni kujua kusema hivi vikosi vya wana Mandevu vyenye kwa hapa Kasongo binatoka leo. Sababu itakayotokea nyuma tena Mandevu astahili hapa Kasongo tena. Je pense wanasikia mzuri sana. Sababu hapa Kasongo ni shamba ambaye wezi wanajaa wengi, tortili inajaa mingi. Sasa kukatala kwa attaché na civil tuarekele vikosi vyetu. Me nyuma ya pale nazifa ni kwa administrateur tete mwenyewe kwa hapa leo. Ndio mwenyewe anabakia na Kasongo mikono. Hapa leo Kasongo lifungwe aéroport pale. Adui ana rangi. Tunaweza kuita huko poro pale sababu mitumbu yote inafanya inakwenda pale Kasongo lifi. Adui anatembea kwa mbinyi ya pesa, hana nguvu ya kupigana kwa risasi. Na sisi kisha kumjua ile mbinyi ya adui, tuko na mitazamo fulani fulani ya kumfungia adui njia. Me kwa kukatala anasema tunakuwa na madai ya kupinga ordre ya chef de l'État.
Ili vi sheria ilitoka kusema Colonel Kibondo alikuja hapa anasema chef d'état major anamtuma na ordre ya kusema bazalendo benye biko hapa wafanye nini batoke. Kujua tuko nyuma ya serikali. Tunaanza kuletea vikosi vyetu. Tunarudisha pale nyuma. Ila kitu namwambia administrateur territoire, Kasongo ikuwe na salama na amani. Batu basiibwe tena, batu basivunje milango tena. Bachunge population ya Kasongo. Je pense tulikuwa humu kama kuisa kwa mtu mmoja fulani aisha kwa yake, maro yenu shule atupate bisifu bishi benyewe. Objectif ya hapa ni uchunga bandugu yetu tu. Batu biko naibiwa hapa. Polisi iko hapa. Armée ya Kongo iko hapa. Mimi batu biko nakufa hapa na kuibiwa hapa. Na sisi biba yetu baishi na uchungu wa nchi. First year malalamika bandugu yetu yafika hapa, ifo tufike na sisi pale. Mais kwa mpango wa sheria ya serikali, hatupashi kufanya rivalité ya serikali. Vile ordre ilitoka na mimi nakuja mara moja hapa kufanya nini? Kuletea vikosi vyetu. Tutumike m collaboration. Haina juu ya vikosi kutoka hapa tunakuwa na adui ya jeshi ya serikali. Hapana. Na jeshi ya serikali bizuizi au munji au tubi kwa salarié. Bisikuwe tena kwa population. Na tuku naomba administrateur de jambo iko hapa. Kama tuko ba réserviste leo. Réserviste akulake, afulake, tuko réserve ya Kongo tunajua vini. Neno nyingine aenda siku muomba baba administrateur. Juu tunajua politiki ambayo bado wanatembea nayo kwa leo. Après kutoka yetu ya leo hapa. Kila mtu wetu wanacheka naye hapa atakuwa traqué kwa sababu ya FARDC. Kila mtu wetu wanacheka naye leo hapa alikuwa anatupatia tumbaku la kuvuta, alikuwa tusaidia mai, atakuwa traqué kwa sababu ya FARDC. Hatujui wale watu ni maadui kwa nini? Kwa kisha siku kutoka hapa kwa leo. Comme preuve pale pale Samba bantu wetu biko traqué paka leo. Na bengine biko prison. Niko na muomba administrateur simuoblige. Bali bantu wetu balifungwa kwa ajili ya mouvement wetu. Muniremettre nabo leo. Sasa sisi tunatoka paka Songo. Niende nabo nikabati kwa baadhi yetu. Mimi mjue kusema hivi sisi ni ba réservistes benu. Maana benye kwa mu réserve mu Kabumbu abengia iko local. Abakulaki. Sasa tunakulaka wapi na sie? Na sisi tunapigania nchi na kufia nchi. Sie kwetu tunashukuru Mungu tulikuya Kasongo tunatoka kwa salama na amani. Hakuna suya risasi kulia hapa kwetu Kasongo. Mtu aharibishake kwabo, omo ndio aharibishe mbali, ukimbie kwenu bakufichike munyumba. Ndio maana tuko naomba bali betu balifungiwa kwa ajili ya sio bazalendo. Watu patia kwa mikono tena.
Na mjini Uvira kumekuwa causerie morale ya basolda na bazalendo. Donc tuseme vikosi vya bazalendo na vikosi vya majeshi bamekutana juu ili babaelekeze na kubapanga katika maeneo ya kazi saa gisi inastahili. Ndugu moya ananiandikia message ku numéro, anasema kwa nini nyie mko namtetea Tshisekedi? Si Tshisekedi njo mwenyewe iko naiba anadétruire inchi. Lakini sasa mimi niko najiuliza, aba Kongole benye banaongeaka hivi banakuwa bakongole ya Kongo wala banakuwa bakongole ya wapi? Tshisekedi kweli amedétruire hii inchi, amefanya miaka ngapi juu adétruire inchi? Inchi imekuwa imekufa miaka na miaka, tumekuwa tuko nalalamika mauaji, si mabarabara hakuna, hakuna Regideso haitumike mzuri, courant inakuwa ni ya minute ngapi? Miaka yote tunaishi hii mateso. Sasa Tshisekedi tena mwenye iko natafuta kuessayer bitu bikuwe mzuri tena, aba bakongole sijua kama banabaitaka bakongole bae banageuka na kuanza kutengeneza vitu vyenye habiko. Basi subscribe, like, comment na ushare video.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati